أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. روي عن الإمام الصادق عليه السلام أنه قال: إن أشد الناس بلاء النبيون، ثم الوصيون، ثم الأمثل فالأمثل، وإنما يبتلى المؤمن على قدر أعماله الحسنة، فمن صح دينه وحسن عمله اشتد بلاؤه، وذلك إن الله تعالى لم يجعل الدنيا ثوابا لمؤمن ولا عقوبة لكافر، ومن سخف دينه وضعف عقله قل بلاؤه، وإن البلاء أسرع إلى المؤمن التقي من المطر إلى قرار الأرض. Ilikuwa leo nimepanga tuingie katika maudhui mengine, lakini nimeona kuna zitu fulani ambazo ni za kimsingi sikuzimaliza katika kanuni al-ibtila. Kuna baadhi ya mambo mawili matatu. Kwanza, manil mubtala, ni nani anayepewa mtihani katika hii dunia? Jawabu, hakuna mtu hupewa mtihani na mwingine hapewi. Watu wote katika dunia wako katika nini? Ibtila. Kila mtu tu huliona lake, halioni la mwenzake. So binadamu ana ule umimi na ubinafsi. Mara nyingi akipatwa na msiba atauona msiba wake peke yake ndio msiba. Akipatikana na tatizo ataliona tatizo lake peke yake, wakati ule ndio tatizo. Na hapa nimependa kusimama kwa sababu kuna zitu nataka kuzifafanua. Pana umuhimu sana kitu kinachoitwa atakafulul ijtimai, mshikano wa kijamii, kusaidiana. Usingoje siku wewe limekupata ndio wataka kutengeneza mikakati ya kusaidiwa katika jamii. Tuwe na ruhu ya kusaidia hata kama sisi bado hatujahitaji ule msaada. Hili ndio tatizo kubwa. Na katika mambo mengi tu hapa utakuta leo kuna watu wakiwahuteta wao wataka watu wote wawaunge mkono. Wakati ulipokuwa hupigwa zita wewe, wao walikuwa hawakuungi mkono. Sijui tumeelewana vizuri sana. Leo kwa sababu zita hupigwa yeye, ataka kufanya muhimu mzima uwe utakuwa una safu kwenye zita zake. Wakati wewe ulipokuwa wapigwa zita, wapokonywa kila kitu, wakati hono kulikuwa hakujulikani kitu wankuliwa haki wala kitu wankuliwa batil, wala mtu wankuliwa Yazidi wala mtu wankuliwa Hussein.
Leo wala Hussein hakuanza leo. Kwa hivyo pale nilipopigwa mimi uliniata peke yangu, na sasa ziwia peke yako, hakuna mtu atakaye kupigana zita zako. Lao tungekuwa kutoka nyuma twatembea pamoja, ikiwa la utungu langu la utungu lako, ingelikuwa sawa. Na haya mambo yako wazi leo mbele ya macho yetu, watu wataka wayaone. Yanampata huyu ndio yanampata ule, yatampata watatu, yatampata wanne, kwa sababu tutayaangalia. Mimi nitawaambia mfano tu. Wakati kulipotokea matatizo ambao huu ni mwaka wa pili ya Mpeketoni na matukio yaliyofanyika ambayo sote sisi hatuungi mkono mauaji kivile, lakini serikali ilitutolea kisu sote, special baada ya rais wa nchi akatoka na akasema kwamba haya ni mambo ya political, na kukangia ukabila, kukawa tukiamka asubuhi sikia kijana fulani ameshikwa, tukiamka asubuhi sikia kijana fulani ameshikwa. Sasa kuna watu wakati ule waliona hayawahusu kwa sababu alishikwa na mwingine. Leo atakapokuwa ameshikiwa yeye mwana, ataka watu wote watoke wampigie mayowe mwana. Sijui umenielewa vizuri sana, kwa sababu tulikuwa twayaangalia mambo nusu nusu. Wakati unapomuona, Waswahili wakwambia ukimuona mwendo hunyoa chako tia maana. Maana yake ni prepare, jitayarishe na wewe, kwa sababu lile wimbi lilikuwa laja lilikuwa ni wimbi halisimami kwenye famili fulani wala kwenye jamii fulani, na lingezoa wengi. Lakini sasa sisi tuna tabia ya kuyaangalia mambo kiupande upande, kwamba yale hayanihusu, yale ni vipi. Hili ni tatizo. Sasa ndugu zangu, na pia usiketi ukajiona wewe peke yako katika hii dunia ndio mwenye matatizo. Kila mtu ana matatizo. Na wakati unapomuona mwenzako ameamua pamoja na matatizo yake kukusaidia wewe kutatua matatizo yako, haimaanishi kwamba yeye hana. Usijenge fikra kwamba huyu uko empty. Siku moja mwanafunzi wangu mmoja, Mungu amhifadhi huko aliko na amkamilishie masomo yake vizuri, yuko kwenye attachment sasa hivi, shamaliza miaka yake. Anitolea kiswa mjadala baina yake yeye na mzungu mmoja hapa Amu. Alifungua skuli, na skuli yake alipofungua huku mashamba kutarget nani? Family za kimaskini. Sitaki kujadili malengo yake nini, tuiangalie lile tendo vile lilivyo. Alikuwa ana ajenda, hana ajenda ya masala mbali. Sasa amuelezea huyu mwanafunzi wangu, amwambia nilipoanza ile skuli ilikuwa bure, nikaja nikagundua wakirudi saa 8 watoto ima huchelewa ama hawamo kabisa, sivyo vile wanapokuwa asubuhi, wako very active. Nikachunguza nikakuta hawa vijana hawali. Akaanzisha programu ya nini? Ya chakula. Ikawa ni lazima sasa alishe vijana na wazazi wao, asema yeye mwenyewe. Ikawa sasa kile chakula ikipikwa sasa hawai tena vijana peke yao, na wazazi wao pia huyo kufanya nini? Huyo kula. Akaketi akagundua kwamba yeye mzungu mwenyewe amhadithia huyu kwamba wale vijana wakiwa wagonjwa hawapati nini? Matibabu. Akaenda akazungumza na daktari sijui au na hospitali ya private, sitaki kukosea katika kunukuu, mmoja katika mawili. Almuhimu akatafuta minzi ya kutibiwa wale vijana, akishtuka na familia nzima aenda kufanywa nini? Sasa naambia I'm not a government. Katika kumwambia mwisho yule mwanafunzi, mwambia mimi si serikali, nimefungilia mbali. Sasa tunazo sana tabia hizi sisi, na sometimes lazima tuambiane kweli.
Humfanya mwenye kukusaidia akukimbie. Maanake wewe utasikia kijana mathala ana tatizo maskini, hana fees. Tujalie tatizo ni fees. Ni ngapi? Ni laki. Utatoka kulipa laki. Akiwa na mgonjwa utaitewa wewe, akiwa atakana na nguo zaidi utaitewa wewe, ikiwa siku hiyo utakana kuoa na mahari utaitewa wewe. Too much. Too much. Si dini hii tunavyoipeka hivi. Na tutakimbiwa na mtu yoyote atakaye kutusaidia the end. Tujisaidie. Ikiwa wewe una mtoto wako ataka kusomeshwa, amelipiwa fees mfano 60,000, issue ya tikiti ya gari, wewe kwenda mbio ukaipata tikiti, pia utampekea yeye akulipia tikiti. Hii aklia haikuweko, ni mpya katika jamii. Mimi nakataa kuambiwa huu ndio Uswahili. La, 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 jamani, msiudhulumu Uswahili. Kila mtu afikirie wazazi wake walikuwa hivi. Kila mtu afikirie. Tufikirie wazee wetu walikuwa hivi. Walikuwa ni watu wa kupenda kuzunguka kuomba misaada, au ni watu walikuwa wakifight kwenye maisha? Usinene ni Uswahili bwana. Ni this generation. Nikiswa nikitoa mara tatu nikiona yana tuko group na jamaa. Sote tukatojiuliza wako wapi watu hawa? Tuketizia kufungua madhini magharibi, amekuya mtu mzima pumzi matavuni, utukuzie shilingi 300 mkononi. Unani mzee ameingia na mabegi yake ameweka toka Bajunini nyumbani, amekumbuka kwamba mwenye boti amesahau kumlipisha nauli, chakula hakishuki, angoro kuzengea mwenyewe nani amlipe. Yana hayo tumeyaona kwa macho yetu. Ameshuka pwani huzengea, nani jamaa atampata wapi? Sisi ufungua madhini magharibi wadhiniwa, hawezi kula kwa sababu wakumbuka ana 250 za nani? Za mwenyewe. Mpaka kukapatikana mtu akampokea akatoa 300, tukamwambia mrudishie, kuna shilingi 50 zake. Akana kuna na gunia nilipakia kwenye ile boti. Sisi tutapata neema kwa hali hizi tulizo, sisi tutapata baraka, huhadaana kiasi kikubwa, urongo mtupu. Haijapata mwaka ni watole kiso cha pili. Sasa angaliani, huu ni mzee, siwezi kumkisia, lakini katika 60 kwenda juu, si generation yetu, si kizazi hiki, si kizazi hiki, hata hahusiani na hiki kizazi kabisa, wale watu mbali na jamii yao. Hali afuturu atafuta mwenyewe kumlipa shilingi 250. Haya, ngombe nyingine, ustadhi kandu kofia. Sasa haya amenipata pia, hawa walimu wako hapa mashahidi, sote tumekuniwa. Amekuya mkewe amekufa hospitali, hana mpaka senti za kumsafirisha. Mimi sipendi kunena maneno haya kwa sababu haya ni mambo mtu akifanya baina yake na Mungu, lakini hali iliyofika hubidi ya neno. Nilipeka mkono vile hali namuyua, na nimewahi kumsomesha na ni shekh. Nikapeka mkono mfukoni kile nilichokuwa nacho, maanake ile shoki iliyonipata, amefiwa na mkewe ugenini, hajui amsafirishe ende naye ama amzike, na akimzika ande wapi, hana wenyewe hapa. Kile nilokuwa nacho mfukoni chote katoa kampa, kamtia na ofisini, jamaa wakatoa. Ambao hawakuwa nazo wakamwahidi tutakuletea. Kukatokezanwa kwenda kuzikwa sasa. Manake tukatawasiliana naye sasa, ataondoshwa ama atazikwa mkeo. Akasema atamzikwa msikiti gani ulikuwa shamba Bwana Fadhili, sio Raskopo. Tukaenda Raskopo Loki. Jamaa akawa sasa huyu pengine amesafirishwa, pengine wamepata miti, wamefanya nini? Wamesafirisha. He, uuliza nani yule bwana fulani yule? Hayaoa kamwe. Wallahi.
Mimi kuna jamaa yake mtu mzima, rafiki yangu, tuheshimiana huko safarini, kampigia simu kamwambia bwana, kuna amri kadha kadha. Kanambia basi huyo ashamuua mamake, ashamuua babake, asha. Ustadhi, sikwambii tena mimi, kukwambia nani? Ustadhi. Twenda wapi jamani dunia? Kisha sisi tukitizia tu unena Mungu hakuna baraka, zitakujaje baraka katika urongo namna hii? Sawa. Kuna ada kila baada ya juma hapa sisi kulikia mtu ana dharura kumtangazia, tukamfanyia mchango. Kwa nini? Mimi sasa karibu mwaka nimetangaza rasmi na leo tangaza rasmi, sitangazi yoyote atakaye msaada katika juma langu. Manake kuna watu wengine hawajasikia, natangaza tena, usijisumbue. Sitangazi mtu yoyote atakaye msaada katika nini? Swala ya juma. Kwa sababu tushafanya mchango wa kutoa mtu amezoshikwa kwa banki hapa juma. Kwa hivyo ikiwa takufa mtu shauri yake sasa. Rabi rabi nafusi. Kwa sababu sina time. Mimi wameniilia maratibu kadhaa ambao wapenda kutoa hapa. Ilikuwa kuna watu kitangaza hunipa. Wameniilia, wameniambia ustadhi, ikiwa utakuja kutuambia huyu mtu wa muyua na una hakika sisi tutakupa. Na time gani ya kila yao nifuatane naye nikamwangalie ni kweli si kweli? Maanake ngine takuya toka Mokowe, ngine huya toka Hindi. Sasa mimi mpanda nini? Boti. Nzenge na budget kwanza ya kwenda kufanya nini? Kuhakikisha hiyo. Hakuna. Kwa hivyo nataumia wale wastahikiwa, kwa sababu wamenijibu, si mimi naonena mimi nimeijiwa na maratibu kadhaa, wameniambia ustadhi, si huwa hatupendi kukulet down, wewe usimama pale ukatangaza, si uinuka tukatoka tukaenda zetu, kwa sababu ile huwa twakuathiri, tunaonyesha dharau kwako. Lakini sisi hatutoi tena senti zetu, ndio wewe tuambie wataka tutakupa. Kwa hivyo mwambie basi sitangazi tena, kwa sababu mimi mtangazao nani? Si wale maratibu hawataki, sitangazi tena. Ndio utaona sasa hivi, poleni ikiwa kuna mtu mimi yoyote ayao sasa hivi, kwa mmetaamali kumepita majuma mangapi, na kila juma sikosi mtu ama wawili takamui mabareno sikosi. Na sio sasa hizi barua za kutoka kwenye county commissioner pia kuna uonga kule zikatoka ama kutoka kweli ama uhakikishwa. Maanake kila yao siku hizi ima huyu ana barua ya nani, ya DC ama ya county sijui commissioner ama ya nani ama ya nani, ya kuthibitishwa kwamba afanye mchango. Asa kusaidiana. Nirudi kwenye mada. Kwa hivyo watu wote wana matatizo, na pindi unapomwona mtu ameanza tatizo lake, amekufuata kukutatulia tatizo lako, usikalkulate katika akili yako kwamba yeye hana matatizo ama yeye ashamaliza anayoyataka. Mahitaji ya mwanadamu hayamaliziki, ni level ya mahitaji yabadilika. Wewe kwa sababu maskini waona mahitaji yako ni futari yako na nguo za mano zaidi. Kuna watu ambao Mungu amewapa uwezo, mahitaji yake si futari yake na nguo za mane na gari yake mpya hivi, umeelewa? Na friji mpya na ni zitu mashrua halala, bali yuthabu alaiha, bali thawabu. Usifahamu makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema, wakundulieni familia yenu. Mungu akikupa pesa, sadaka ya kwanza bora wakundue mkeo na vijana zako. Hadithi kadha wa kadha zikuleta wakundue, sio wape, wakundue. Na nafikiri neno wakundue mwalielewa vizuri sana. Kuna tofauti baina ya kumpa mtu na kumkundua. Nimetumia neno kundua kwenye Kiarabu, limetumika neno tausia, at-tausia ala al-iyal, yani tausia ni rumu nayo ya futi 6, lakini nataka kuifanya futi ngapi? 10.
Umeelewana vizuri sana. Tausia ni kifriji cha futi 3 nacho, lakini nitaka friji la ngapi? La futi 10. Hiyo ndio nini? Ndio tausia. Kwa hiyo Mtume asema afdalu sadaqa, sadaka bora, at-tawsi'a ala al-iyal, ni kuwakundua nani? Familia yako, mke wako, vijana zako, akhawati zako, hiyo ndio sadaka bora. Kwa hivyo kila mtu ana level ya mahitaji yake na kila mtu hamalizi mahitaji yake. Kwa hivyo mtu wakati anapoambua katika mahitaji yake akaona yako ndio priority akakupa, usifikiri yeye hana matatizo, na wala usende kupiga buhusha ya matatizo ya nyumbani yote ukayakomletea yeye. Ndio ule mwenye zile zitabu za management, ukihitaji kitabu kimoja, One Minute Management and the Monkey. Kwa mwalimu wangu Sheikh Abdullah akaniambia gunia, hatumii ona, aona bala utawala. Niambia gunia. Akaniambia tabia ya jamii zetu wafundishe kitu kimoja. Akija mtu kutaka msaada, usikubali alitue gunia kuandike wewe, hakikisha ameondoka nalo mwenyewe. Hakikisha ile gunia ameondoka nalo mwenyewe. Wewe umemuadvise jinsi ya kuliangata gunia lake, lakini asibadilize position akakubandika gunia kisha yeye akaketi kuadvise wewe. Kivipi? Nimewahi kuwatolea siku moja, kumekuja mtu na bahasha, ustadhi, nitakuona muhimu sana kabisa. Naambia bwana, mimi shamba yangu na dokumenti zote mmepokonywa na makaratasi nimekupatia wewe, utajua wewe ustadhi, kisha wewe utanijulisha. Ishu shamba ya nani? Ni yangu. Yaani shamba ya babangu sasa hiyo. Kisha ukupigia simu, umesikia wapi ustadhi? Na wapa kama mfano yani. Mtu atakuilia na fomu zamani utafuta basari akwambia mimi nimekupatia wewe, sio? Nisienda tena mbio, umekupatia yako ile, yangu, yani niangate wewe dunia. Yeye atashikandia ende zake. Kisha akupigie simu, vipi umefaulu? Umepata? Wewe mwambie tukua mwenyewe hizi karatasi zako, nenda ofisi kadhaa, ofisi kadhaa, ofisi kadhaa, ndio hutatuliwa haya mambo. Kama huwezi kwenda, mimi nitampigia simu ule aliyoko kule, ukienda atakupokea, nenda nazo. Kisha wewe mpigie wewe, ulikwenda ama ukwenda? Ah, wewe niko busy sana sana. Utamwona zile spidi zake, hakuna tena msaada. Hala jaribuni, mrudishie kisha mwambie nende. Kisha mpigie simu baada ya siku 3 muulize, utasikia wallahi sijapata nafasi. Niko busy sana. Ewe walikuwa wanataka kunitoa mimi msikitini nende nikafuate mambo hayo. Wewe siku 3 uko busy. Ndio hii masala ya kutupiana magunia. Wakati ukienda kutaka msaada kwa mtu, usisahau kwamba problem ni yako, kijana ni wako, matatizo ni yako, yule ni mwenye kukusaidia. Usibadilishe matatizo ya kawani yake, wewe ndio mwenye kusaidia. Usibadilishe kabisa, ni problem yako, ndio tutaweza kupatikana. Sasa Imam Sadiq alayhi salam atuambia, msione hivi watu wema zaidi ndio wenye matatizo zaidi. Kila mkimwona mtu una akili sana, napenda kutofautisha baina ya akili na khila. Kiswahilini mwenye akili mwenye spidi, mimi sikusudia akili hiyo hapo. Huku kwetu mara nyingi ukiambia fulani una akili sana, yani ni hodari mno kutia watu mtaka wa mato. Mimi sikusudia hapo. Mimi nakusudia akili kwa maana ya intelligence. Mtu mwenye akili sana katika jamii, mtu msomi, mtu mwenye cheo, mtu ndio watu wenye matatizo zaidi katika jamii. Na kila ukiteremka mpaka kwenda kwa ule zero, ule ndio sufuri, ni zero kila kitu, mpaka matatizo zero. Tukua mfano, taka kujua mfano wangu. Tukua family ina vijana watano, wote watu wazima, wote wako makazini, wote nini.
Kisha katika wale vijana watano kuna mmoja katika wao ndio mwenye senti, au ndio mwenye elimu, au ndio mwenye akili. Kisha wale wengine wote mbatungia nyumbani wakitia mkono wakitoka. Kisha jiulize katika wale mwenye matatizo nani? Ha? Ni ule mwenye senti, ni ule mwenye akili, na asopendwa kote ni yeye. Kwa mama ndio asopendwa, kwa baba ndio asopendwa, ndugu wote hawampendi, yeye ndio huwaonea, yeye ndio huwanyanyasa, na yeye senti zake zote hutumiwa pale, na wote hula, na ashikwa na bangi hutolewa, na ashikwa na drugs hutolewa, na inao kujepa nataka kulipwa alipao yeye, na mwisho yeye ndio mnyanyasaji pale nyumbani, yeye ndio hasidi pale nyumbani, yeye ndio hapendi ndugu zao pale nyumbani, yeye ndio dhalimu pale nyumbani, yeye ndio kila kitu. Ama huyaoni haya? Kwa hivyo mwenye matatizo ni nani? Na ule angia ukitia mkono akitoka na matatizo? Ana matatizo. Ndio Imam Sadiq akwambia ashaddu nasi balaan, wenye matatizo zaidi katika hii dunia annabiyun, kwanza ni mitume, ndio afdalu nas, thumma alwasiyun, kisha ni wale mawasii wao wamezokuja baada yao, thumma al-amthalu fal-amthal, kisha ni mbora baada ya mbora, kila ukiteremka yani. Kisha ajenga kauli asema, wa innama yubtala almu'minu ala qadri a'malihi alhasana, mu'mini huwa mitihani kwa kadri ya wema wake. Faman sahha dinuhu, kila dini yako ikiwa sawa, wa hasuna amaluhu, na amali zako zikawa mzuri, ishtadda bala'u, balaa zidi kuwa kali. Pengine watu wengi huwapita kwenye fikra, sasa Mungu umepanga kutesa wampendao. Yani mantiki hii unaotuambia kwamba kila ukiwa karibu na Mungu matatizo, ukiwa mbali na Mungu matatizo, fanya nini? Basi hata ustadhi tuwe mbali na nani? Si hivyo mnavyofikiria nyinyi, ni hivi ndivyowaambia mimi, kwa sababu kila ukiwa na dini zaidi yatakukera zaidi. Kuwa muhuni, mtu akusimamishe ndio una matatizo kwa kwenda zako, usingizi utalala usiku, utakuwa na matatizo wewe. Kuwa ni mtu mcha Mola wako, utaupata usingizi? Matatizo si matatizo hayo. Kuwa na uzalendo, kufanyike mambo kwenye umma, utalala wewe? Hulali. Kuwa hujali lolote kwenye umma na uzalwe umma wote na ardhi zao zote, wewe utalala bukhairi wa thamanu mia. Na wapa sampo. Kwa hivyo kila ukiwa na akili ilosawia na kila ukiwa na imani ya nguvu, ndio kila ya mambo yanavyokukera. Sasa wataka kuniambia mathalan Mtume sallallahu alaihi wa sallam sawa na sisi, sisi usherekea watu wapotee, ye hulia watu kupotee, hulia mpaka Qur'ani ikateremka ikampa warning kwamba tosha, utajiangamiza nafsi yako huko ufanye maradhi ya moyo. Sasa katika Suratul Kahf aambiwa la fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'min. Mtume alikuwa halali usiku akijiuliza, kwa nini Abu Lahab hataki kusilimu? Kwa nini? Kwa nini nishindwe kumsilimisha Abu Lahab? Akikesha usiku kucha kulia na akisongonyeka katika moyo, akijiuliza, kwa nini nimeshindwa kumuongoza Abu Jahal? Kwa nini nimeshindwa kumuongoza Mughira? Hapati usingizi. Sisi usherekea na motoni, sio? Sisi huapiza kwenye kibula kama maisha yao yalikuwa kila kwenye juma kwenye kunuti ombe Allahumma ahlika Aba Jahal wa Aba Lahab, sio? Mtume hakuapiza, hakulani, bali alikilia mpaka last minute ataka kuwatamsha shahada, kwa sababu yeye amekuja kutia watu peponi, hakuya kutia watu motoni. Vile vile mwangalie mjukuu wake Imam Hussein alayhi salam katika uwanda wa Karbala alionekana akilia, akaulizwa kwa nini walia? Akanena, nasikitika hawa wataingia motoni kwa sababu yangu, nasikitika Hawa watakao kuniua itakuwa sababu ya kuingia motoni kwa sababu yangu mimi, yanichoma sana. Kwa nini waingie motoni hapa? Ndio watu sisi leo hugawanya tikiti za wapi? Za motoni. Na wewe ya peponi unayo, huyaipata. Angaza ya tikiti sule alonunua nyingi kama zamani kosti, ukiwa Jumamosi ama ni Idi yao ukaenda ukazinunua wewe tikiti 10, sio uweke yako kisha tisia ufanye nini? Uzizaje. Yeye yake hana, uzanya tikiti za nini? Tamzania nani tikiti ya moto? Wala usighurike ukajiona huvaa kanzu, huvaa kofia, ukajiona una ndevu. La, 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 la. Kesa nyingine hata sisi mashehe hupata ghururi ya? Na hii kuketi nyinyi mkaketi huko ikawa saa zote sisi huambia nyinyi kama kwamba sisi hatumwa. Hii nataka nini? Na ndio utakuta al-Allama Ayatullah kisemekana Sayyid al-Khui ilikuwa akimuomba Dr. Ahmad al-Waili. Dr. Ahmad al-Waili Allah yarhamuhu ni katika wahadhiri katika ulimwengu wa Kishia, ilikuwa kama si number 1 number 2, maana kulikuwa kuna baina yeye na mwingine na hodari akipanda mimba. Kuna baadhi ya maraji ikiwa Sayyid al-Khui walikuwa katika siku fulani walikiangua wawaidhe, walikiangua wapande mimbari wao wao waketi chini wasikize, lakini hizi nyoyo zikizoea kuketi zozo tu kuambia watu, kuja tukajisahau tukaona sisi makamilifu, kama sisi ambao kwamba tuko perfect, hakuna matatizo. Sasa hii iko hii ala mtoto kuna zile ndevu kama mbuzi shami na utukuzie na tasbihi kama kandili, tumeelewana, tasbihi kama hili na nini. Sasa yeye huona kwamba pengine yeye ni huishi na malaika, hawa wengine wote wapi? La, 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 la. Hakwendi kwa hesabu hiyo. Kutaingia peponi aveo suti na tai, shekhe. Si pepo ya Kiswahili inazungumza mimi, pepo ya mbwa. Utaingia peponi avao suti na tai, na aende motoni aveo joho na kiemba. Usione ajabu. Hazedi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Hizi hadithi tukizisoma tusisahau, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu haangalii sura zenu wala haangalii amali zenu leo wala mali yenu, wali angalia nyoyo na mali. Hapija mfano leo, hamtukue mtu wa peponi kwa zipimo zetu, mpe kazi, hakukamilishi imekuja pea waenda peponi wewe kwa sababu uvaa kanzu na nini na kofia. Mtukue huyu aveo msalaba kwenye shingo yake, mpe kazi yako, atakufanyia kazi sasa. Huyo wa motoni kwa zipimo zetu. Wa peponi ni huyo aveo kanzu ameweka na nini na ndevu, lakini zitendo za pepo hakuna kabisa. Ukifunga mato mwizi. Poleni, lakini haya mambo sharti tuambiane waziwazi. Pepo si ya baba wala si ya mama, kwamba tarithi tugawanyiane jamani. Pepo ni ya zitendo zetu. Leo wewe nenda kwa daktari Muislamu, una dini, uweshe picha ya Abdul Jailani mlangoni kwake, ukiingia kuhadaa. Kwani watu usafiri wakaenda India? Hamujiulize nini? Kwa nini mwa? Sababu huku zimebadilishwa, zimefanywa ni business. Na wengine sisemi ni wote, lakini kwa ndugu zetu Waislamu wafanye hiyo business. Ule akufanya India kuabudu ng'ombe, ule akufanya India kuabudu punda, lakini ana zitendo za Kiislamu. Hakunyang'anyi ndururu yako, hakuhadai, akwambia mimi nimekuona sijakinai, nenda kwa daktari fulani na fulani na fulani mpaka nihakikishe ni hivi nilivyoona mimi. Leo wewe daktari waona huyu hana matatizo, lakini hapa kuna shilingi 50,000 nikimtia theater hizi zake. Ulizani leo ziswa. Watu wengi hawana maradhi, wametiwa maradhi shekhe. Watu wengi hawana maradhi, wametiwa maradhi kwa kuhadawa hospitali. Zile dawa anazopewa ndio mwisho zimemtoa yeye awe na nini? Na maradhi. Uko wapi Uislamu?
Hata kwenda peponi. Kwa sababu nini? Kila siku ya Juma asubuhi kwake soma burda. Mimi kusoma burda. Poleni, mimi ni mmoja napenda burda, na kwangu burda ni sunna kusoma, lakini tusishikeni ya sunna tukawata ya nini ya faradhi. Kuna ziswa zataka zipigwe msasa. Kuna mtu alikuwa akiruka shamba, akiingia shamba ya mtu huvua ziatu za chambali kakukuta, ili mtanga wa shamba ile asende nao shamba hili, kisha mali ya watu yote meje pa yeye, uhada watu kwa zile ati mtanga ihtiyatan, mtanga wa shamba hili usiingie. Sasa hii mpaka mpakani, kavua ziatu kakukuta, kisha kazitupa kule, kakukuta mguu mmoja kapeka kule, ili mtanga wa kutoka shamba hili usiingie shamba ile. Huku wewe umevunda zijana zikosi kadhaa, umefanya bathu ramadi ala aluyun, watutia mtanga wa macho tusiyaone ya kweli. Inna ashadda an-nasi bala. Kisha Imam Sadiq atuambia wa man sakhufa dinu, dini yake, mtu ambao dini yake ya kipumbavu. Sikizani lugha za hadithi na fasiri. Sakhif, sakhafa nini? Ni upumbavu. Wa man sakhufa dinu, na mtu ambao dini yake ya kipumbavu, wa dhaufa aqluhu, na akili yake ya kutahaji. Tupo siku tupenda kuzungumza Kiswahili cha Kiamu, na akili yake ya nini? Ya kutahaji, yani ni hububu. Qalla balauhu, huyo mitihani yake ni michache sana. Ana balaa, anaweza kuishi duniani bukheri watamanuia. Ndio mimi siku moja kuna mwandazimu mmoja, yeye ni mtu wa mara huya mara hutoka, ana akili uteza na hivi yako, kamwambia bwana, siku moja kwa dhihaka ndio tubadilishane, ningie kwako na yungie ungie kwangu. Akamwambia la ustadh, sina hilo. Akamwambia kwa nini? Akaniambia wallahi mimi bukheri hapa sina bili ya taa, sina bili ya maji, sina hata kunisabia ya sina bili ya taa, sina bili ya mai, sina sijui huyu hayasomeshwa, sina huyu imekufa lazima nikazike huko Mombasa, hata safari hii sina tikiti. Mimi hata kuketiwa kufanya chango siankuliwi. Siankuliwi, kila mmoja usema ule nini? Hamu. Sasa wataka kunipokonya raha hii yangu, uniete hapo kwako. Naambia la la la, uko si sana. Na mtu kulingana na hadithi, ukiishi katika hii dunia, ukiona huna matatizo, iwekee question mark dini yako. Ukiona mambo yako smooth, kushuka tu, simandia wenye kunena kitwa cha ushi hakifanyi nini, hakikupiji. Chunga sana, kaa chini, urudie hesabu zako. Sio ukiwa na matatizo ndio urudie hesabu zako. Sisi tumebadilisha mambo. Ukiona smooth, ulifanyalo goli, fungege goli, mambo henda tunanayo, imefuza mwezi, miezi sita, mwaka, miaka miwili mitatu, keti ujifikirie, au tafuta mtu wa kuadvise akushindao maarifa. Hatari sana. Kwa sababu gani kukwambia hatari? Mungu asijalie, yaweza kuwa ni katika ulopewa istidraj au wale waliopewa muhla. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Muhla ni mpe mtu nafasi, mwate tu, mwate fanya atakalo, tengezee mambo yake, takazidi kudidimia. Ndio hiyo imhali. Au aya nyingine nasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Istidraji, yuzi niwaambie Juma maneno hayo, ni ule kumregezea mshipi, sio? Tamwata tu samaki, umatia tu mshipi, umatia umatia, sika ukimpiga tao. Sasa yule mwezi kasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, lakini inna kaidi matin. Sasa sikilizani hadithi aliyopokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadithi al-Qudsi au hadithi ya Mtume atuambia, la hajata lillah Fi man laysa lahu fi malihi wa badanihi nasib, Mungu hana haja na mja ambaye kwamba hakupata matatizo mwilini kwake wala mali yake. Mungu hana haja naye mja wake. Laysa lillahi la hajata lillah. Kwa nani? Fi man laysa lahu fi malihi wa badanihi nasibun, yani nasibun min albala, ambaye hakupata fungu lolote, hata ngaa kukaanguka kisahani kikavundika nyumbani, hata ngaa mathalan kukatokea dosari nyumbani, mwili wako sawa sawa, huma hikushiki, kitu hakikushiki, mwaka nenda mwaka rudi, hatari hatari. Mtume atuambia huyu ni katika wale watu watakuwa Mwenyezi Mungu ameshakuamua hana haja nao, hana haja nao tena. Hadithi nyingine inasemaje? Inni la akrahu, Imam Zainul Abidin alayhi salam asema mimi namtukia mwanadamu ambaye ameafiwa katika dunia na hapatikani na chochote katika misiba. Mimi simpendi mja huyo. Oh, Imamu Maasum akinena yeye hakupendi, asema inni la akrahu an yuafa rajulu fi dunya wala yusibuhu shay'un min almasaib, mtu awe mambo yake yako sawa tu wala hakimpati chochote katika matatizo katika dunia hii. Huyo ni mtu usiketi naye karibu, hatari. Huyo ni moto watembea katika dunia, na ni nadra kupata watu namna hii. Suala tu nimewaambia usifremu tatizo, nimewaelezea kuna matatizo mengi, asokuwa na hili ana lile. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ya mwisho, agawanya matatizo kulingana na uwezo wa ubebaji. Waswahili unena hii, Mungu hakupi zito isipokuwa hukupa na uwezo wa kuliangatia, sio ndio madhumuni ya maneno namna hiyo? Ni hadithi hii. Mungu agawanya matatizo na ayua kila mmoja, sisi tuna uwezo wetu. Unaweza kumuona mtu ukamwambia mtu, wewe umesubiri bwana, mimi niweze wapi mambo haya? Ndio Mungu asikupe wewe kabisa. Na usitague ambalo hakukutagulia Mungu. Kubali alikutagulia Mungu. Mungu alipokutagulia amekujua uwezo wa moyo wako, uwezo wa subra yako, uwezo wa kuvumilia kwako. Na lau ulikuwa huna uwezo wa kuvumilia ile, hakupi kwa nasi ya Qur'an, na ni kinyume na Qur'an akikupa. Mwenyezi Mungu anatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu hawakalifishi watu isipokuwa kwa uwezo wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapokupa msiba ashakupima waweza. Wewe wa kuinua kilo 10 atakutilia jiwe la kilo 10. Wewe wa kuinua kilo 50 atakutilia jiwe la kilo ngapi? 50. Taban si kilo za mwili. Uvumilivu wa hapa ukiona kitu kigonda lakini uengete masaibu ya dunia Sheikh. Na hatingishiki Sheikh. Kila ukimwona mteka. Naweza kumuona mtu jabari zinga la jamaa Sheikh, mwiwa wa kumtoma usiku wa kutunga kwenye guu, nyumba nzima hailali. Mwiwa tu wa magego. Waweza kumuona mtu wewe sasa yao gego umuhairi na utizie gunia maungoni, enda naye ya hamali na gego ufanya nini? Upiga ta. Wewe ukeziena kwenye condition na mazulia na usoma maulidi ya utaa ya sampuli moja kasoro twari tu, na kila kitu kupepea na watu wote hukutumikia wewe na madaktari wote. Yeye ule ukizidi pale ameangata gunia lake, kisha ndo kwa mke wake ameambia naongea na mimi tapakizi. Uwezo alionao manini? Si mwajua tapakizi? Vijana wa sasa pengine hawajui. Tavata tapakizi, kivata tapakizi tulikuwa dawa ya gego zamani, tulikuwa hakuna painkiller hizi sijui nini. Wewe ulikuwa ukipigwa tapakizi mezia, au kipindi upigwa kokonkomafi ile jo, ukapakwa nayo kama limefura gego ukapakwa kokonkomafi, twende yamezie na watu huishi. Na angalia, angaliani jamani, katika falsafa hii hii, Kila muki develop uwezo wenu wa kutokuwa matatizo, na Mwenyezi Mungu hudevelop misiba. Sunna hii ni sunna. Zamani mlikuwa hamuna madaktari, watu wa kuwashika mkono, mlikuwa wakiwapiga kwa malaria na huma huma na matumbo ni aina, tapoa musakin, tapoa mudmin. Mumekuya mnakuta kutoa muna skani sisi sasa yao mnaanza kuvisha kutia nini sasa, kumeanza ule figo zimefeli, ule moyo umefeli, ule sijui yao. Utaona mpaka maradhi yao. Zamani hapa alikuwa ukizengea mtu mwenye alsa utazengea kama ndi mweupe. Ukizengea mtu ana maradhi ya pressure utazengea kama ndi mweupe. Hayo maradhi mengine alikuwa tukisikia maina tu tukinena wal iyadhu billahi min dhalika, sio ukitaya mathalan maradhi ya moyo unena wal iyadhu billah. Mimi sikumbuki katika ujana wangu kusikia kuna mtu una maradhi ya moyo hata kwenda kwenye kensa na nini. Leo yamekuwa ni chakula twala, kwa sababu mnao uwezo. Mlipokuwa mna uwezo wa kusikilia India na Mungu naye amewapa maradhi ya kuwapeka wapi? India. Lakini ilipokuwa maradhi yenu mkwenda kwa Sadesani, kwenda kwa nani, mkishikwa mkono mkapigwa kwa mudimili pale, kwa kadiri ya mudimili maradhi. Hii ni sunna ya jamii. Na si ni tu, hata bacteria. Pengine haya maneno ukiyazungumza kisayansi yatakuwa yakiaminika zaidi kuliko kuyazungumza kidini, ingawa tunataka tuyaamini kidini. Leo nendani mkaulize daktari yoyote, dawa ya malaria iliyokutumika kabla ya miaka 10 yafanya kazi? Haifanyi. Sisi tukumbuka kulikuwa kuna malaria queen, sio? Kisha kulikuwa nini? Kwa nini? Chloroquine. Tukatoka tukaenda kwenye nini? Fantasida zile kule Fansida. Tukaja kwenye nini? Metakelfin. Sasa yao haziko tena, zile zimekuwa out of stock. Wakwambia mbu amedevelop na yeye. Wao kwambia hivyo kisayansi. Mimi nimekwambia kimungu. Nenda kaulizeni maana. Mimi mpokea kwao maneno haya, mimi si mwana sayansi ya. Leo wakwambia wale bakteria wa kupambana wa kuleta malaria wamezie kuzisoma dawa baada ya muda na wao pia huzishinda. Hubidi ziongezwe dozi ziwe strong kushinda mwanzo. Kwa hivyo anao develop ni bakteria ama ni Mungu jamani? Ndio hiyo hiyo sunnat Allah, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Kuna maswali mafupi mawili. Swali la kwanza aniuliza ustadhi, mimi nyuma nilikuwa si mtu wa kushika dini na nilipitiwa na miaka kadhaa sikutoa zaka za fitri na uwezo nilikuwa nao, lakini ile kutojali, pita Ramadhani kafunga, lakini sitoi zaka za fitri, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Sasa hivi nataka nimerudi kwenye line na nini, je, nitalipa zile ama nitaanza tu za mara hii niendelee? Ukweli wa mambo, kwa kila mwenye uwezo ni lazima kutoa zaka za fitri, kitu cha kwanza, na mtu ambaye hatoi zaka za fitri atapata madhambi. Bali baadhi ya riwaya za nena saumu hubaki katikati ya mbingu na ardhi, haitakabaliwi mpaka itolewe zaka za nini? Za fitri. Hii saumu ya mwezi mzima wa Ramadhani huangama baina samai wal ardh, haitakabaliwi mpaka uitolee zaka za fitri. Naam, haina qadha. Sayyid Sistani asema si kila ibada ina nini? Ina qadha. Haina qadha, hakuna dalili za kuthibitisha kuna qadha. Sasa asema toa, mfano kama miaka miwili iliyopita hukutoa zakatul fitri, nenda katoe, lakini usitie nia ya qadha. Toa tu zaka za fitri bila ya kutaja ni qadha ama ni nini, ni ada. Hivyo waweza kutoa kwa sababu hakuna dalili za kutosha za kuthibitisha kwamba qadha iko. Fanya toka shakani tu, lakini kuata zaka za fitri ni madhambi na mara nyingi ni ngumu kupata qadha. Swali la pili ameniuliza ni nani mtume wa Wachina na Wahindi? Kwamba juzi nilinena walikulli ummatin rasul, sio? Nakumbuka nilijibu swali hili. Ikiwa leo twaambiwa mitumi Ni wangapi? Idadi ya rusul 313. Sawa, 313. Shikeni vizuri sana. Hao ndio mitume waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu. Idadi ya manabii ni 120,000 manabii. Kwa hiyo tofauti ya rasuli na nabii, sio? Rasuli ni ule alotumwa yeye akapewa na jukumu la kutangaza ujumbe. Nabii ni ule alokuwa yeye tu within familia yake basi, hana jukumu la tabligh. Ndio Adam ni nabii, si rasul. Nabii Allah Adam ni nabii, si rasul, kwa sababu alikuwa anatangazie nani na yeye pekee na mkewe na watu. Kwa hivyo ni nabii. Sasa ikiwa mitume ni 313, ndugu zangu, waliotajwa kwenye Qur'ani ni 20 na ngapi? Na 5. Na wengine wana mjadala, Dhulqarnaini ni mtumi si mtumi, Khudri ni mtumi si mtumi. Sasa katika 313 tu wa sisi 25, wamebakia wangapi? 288 kama sikukosea. 288. Hawa 288 walikuwa makabila gani? Wamenyamaliwa. Hivyo kila umma ulipata mtume. Sawa, tulijua habari zao ama hatukujua, hayo masala mbali. Wa ila sidhani kama idadi hiyo haitoshi kwa kila umma uliokuwekwa wakati ule pata manabii. Naam, sijui aweza kuwa ni nani. Maanake katika Waarabu mitume mangapi? Sheikh na Sheikh Uthman, mitume matatu Waarabu. Ni Saleh, Nabii Allah Saleh ni Mwarabu, na Allahumma salli ala Muhammad. Shuaib alikuwa Mwarabu na Idris kama sikukosea. Hawa ndio Waarabu peke yake. Waliobaki wengine wote si Waarabu. Hata hao kina Nuh, Ibrahim, Lut, Ishaq, Yaqub si Waarabu. Waarabu matatu tu. Ukimplasi na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yeye matatu ama ni Idris manne. Alhamdulillah rabbil alamin. Kesho inshallah tutakuwa ni juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ambao sisi huwa tunasema juma la kesho kulingana na matangazo ya Imam Khomeini ni Yaumul Quds al-Alami. Kesho ni siku ya kukumbukwa Falastini, na insha Allah sisi makumbusho yetu huwa ni kutanganya pamoja na swala ya Juma insha Allah.